Na msikilizaji, kwa muda huu utasikia namna alivyoagwa rasmi rais wa awamu ya tatu wa Tanzania Benjamin William Mkapa.
Nakumbuka wakati nikiongea naye aliniambia, "John, usiwe na wasiwasi, naendelea vizuri." Sikujua kwamba maneno yale yalikuwa ya kuniaga.
Rais John Magufuli.
Namshukuru Mungu kwa zawadi ya mzee Mkapa.
Moja kwa moja msikilizaji, rais wa Tanzania John Magufuli leo hii amewaongoza wananchi wa taifa hilo katika shughuli ya kitaifa ya kuaga mwili wa aliyekuwa rais wa awamu ya tatu wa nchi hiyo Benjamin William Mkapa kwa kutoa hotuba iliyosifia mazuri katika utendaji kazi wa kiongozi huyo na kisha akahitimisha kwa kumwaga machozi. George Njogopa amekusanya yale yote yaliyojiri katika shughuli hiyo itakayokamilika kesho wakati mwili wa kiongozi huyo utakapozikwa kijijini kwake wilayani Masasi.
Mbele ya umati mkubwa wa watu waliofurika katika uwanja wa Uhuru kushuhudia shughuli hiyo, Rais Magufuli ameshindwa kujizuia wakati alipokuwa akihutubia taifa kuhusu maisha jumla Rais Mkapa aliyofariki dunia usiku wa kuamkia Ijumaa. Kando ya kumwagia sifa kiongozi huyo aliaga dunia akiwa na umri wa miaka 81. Rais Magufuli alijikuta akikatisha katisha kwa muda hotuba yake kutokana na hisia kali za majonzi.
Binafsi nilipata fursa ya kuongea na mzee Mkapa kwa njia ya simu akiwa hospitalini saa chache tu kabla hajafariki. Nakumbuka wakati nikiongea naye aliniambia, "John, usiwe na wasiwasi, naendelea vizuri." Sikujua kwamba maneno yale yalikuwa ya kuniaga. Namshukuru Mungu kwa zawadi ya mzee Mkapa, kazi ameikamilisha.
Rais Magufuli alimwelezea kiongozi mwenzake huyo kama mtu aliyetoa mchango mkubwa kuanzia katika siasa za nyumbani mpaka katika duru za kimataifa. Alisema kutokana na mchango wake mkubwa katika maisha yake binafsi na taifa kwa ujumla, Rais Mkapa ataendelea kuwa shujaa wake daima.
Hakuna shaka yoyote kuwa mzee wetu Benjamin William Mkapa aliishi maisha yake vizuri sana hapa duniani, na kwa sababu hiyo nina imani wakati leo sisi tunaomboleza na kulia, yeye anafurahi huko aliko.
Shughuli ya kitaifa ya kuaga mwili wa kiongozi huyo imehudhuriwa na viongozi wote wa kitaifa, wakati Burundi ikiwakilishwa na waziri wake mkuu Jenerali Alain Guillaume aliwasili nchini tangu jana. Mabalozi pamoja na watendaji wengine wanaofikia kwa pamoja 41 waliziwakilisha nchi zao katika shughuli hiyo iliyoanza asubuhi na kumalizika saa 6 mchana. Katika hotuba yake, waziri mkuu wa Burundi Jenerali Guillaume alisema kifo cha Mkapa ni pigo kubwa katika eneo la maziwa makuu, hasa kwa namna alivyokuwa mshirika muhimu katika kutatua migogoro iliyoikumba eneo hilo.
Mheshimiwa Rais, rais wangu amenituma upokee pole kutoka kwake na faraja. Anakuunga mkono, anakufariji kwa matatizo makuu na msiba mzito ambayo tuliweza kupata nchini Tanzania na nchini Burundi.
Mwili wa Rais Mkapa umesafirishwa mchana huu kuelekea wilayani Masasi na kisha kusafirishwa moja kwa moja katika kijiji alichozaliwa cha Lupaso kwa ajili ya kusubiri maziko yanayotarajiwa kufanyika kesho kuanzia saa 8 mchana. Rais Mkapa ameondoka katika wakati ambako Tanzania ikiwa katika maandalizi ya uchaguzi mkuu, na mara nyingi uwepo wake ulisaidia sio tu kuchangamsha siasa za ushindani bali pia uliimarisha utulivu ndani ya kilichokuwa chama chake CCM. Toka Dar es Salaam ni George Njogopa wa DW.
Mtazamaji wa TBC1, upepo ni wa kasi kutokana na nguvu ya mashine hii, ilibidi tulazimu ama imetulazimu tukae mbali kidogo na eneo hili, lakini tayari ikiwa imeanza hiyo helikopta hiyo ambayo inaosindikiza mwili wa mpendwa wetu Benjamin William Mkapa. Nikumbushe kwamba Meja Mjata na Mwakalinga ndio wanaoongoza hiyo safari ya takribani saa 2 kama si saa 1 na dakika 52 mpaka 52 ama na 4 hivi. Upo uwezekano wa kufika hizo saa 2 endapo kama hali ya hewa ikiwa ni ina upepo mkali huko angani. Ndege hiyo ambayo ina uwezo mkubwa sana, Airbus H225, ikiwa inatumika katika shughuli mbalimbali za kijeshi, na hapo ukiwa umesindikiza amiri jeshi mkuu mstaafu, mkuu wa majeshi mstaafu Benjamin William Mkapa, muda si mrefu ambapo ametoka kuagwa katika viwanja vya Uhuru jijini Dar es Salaam, shughuli iliongozwa na Rais Dr. John Pombe Magufuli, ambapo matangazo haya yatakuwa yanaendelea kukujia hapo. Safari hiyo hata ikifika Masasi tutakuwa tukiendelea na matangazo kwa timu yetu ambayo ipo huko tayari ikisubiri kuwasili kwa helikopta hiyo ambayo sasa inaanza kuondoka hapa. Na gari ya zimamoto nayo ipo kama kawaida, ulinzi ukiwa umeimarishwa hapa wa hali ya juu. Kuna ndege moja ilishaanza kuondoka ikiwa kama ndio inasindikiza. Kwa hiyo hali ya usalama iko shwari kabisa. Ndani mule wapo wanajeshi wa kutosha ambao wanaulinda mwili huo na ambao walikuwa tangu siku kwanza kuusindikiza kupeleka kila sehemu. Tayari imeshaanza kutafuta anga kupaa kwa ajili ya safari hiyo. Ni kuiombea tu safari hiyo iwe salama kabisa na kuendelea na ratiba nyingine za mazishi na maziko ya mpendo wetu Benjamin William Mkapa, ambapo tangu kutokea taarifa hizo wasifu wake umekuwa ukiupata kusikiliza na sifa zake mbalimbali kama zilivyokaziwa zaidi na Rais Dr. John Magufuli kwenye hotuba yake pale uwanja wa Uhuru. Tayari ndege hiyo ikiwa ina paa helikopta hiyo safari kuelekea Masasi mkoani Mtwara, ikiambamba kwenye anga hiyo hapa viwanja vya Julius Nyerere. Pembeni maafisa wa usalama waki wepo kushuhudia hiyo safari hiyo kwa mara ya mwisho kabisa. Tangu matangazo haya yaanze, tumekuwa tumeshirikiana kwa pamoja tukiwa tumejigawa katika vikundi mbalimbali. Wengine walikuwa katika uwanja wa Uhuru pale, timu ambayo iliongozwa na kiongozi Mwasu, director Mwasu, lakini katika kundi hili ambalo tumekuwa tukizunguka nawe ama roving kwa lugha ya kitaalam juu ya uandishi wa habari, roving ambayo tumekuwa tukiusafirisha mwili kutoka sehemu moja ama nyingine, kutoka Lugalo kwenda uwanja wa Uhuru, lakini vile vile safari hiyo ilikuwa siku mbili, na pia kutoka Uhuru kwenda nyumbani kwake kule Masaki hapa jijini Dar es Salaam, ambapo leo umetoka pale asubuhi kupelekwa kanisani na kisha kwenda Uhuru kuagwa katika tukio hilo la kitaifa la kuagwa liliongozwa na Rais Dr. John Pombe Magufuli. Nilikuwa na timu yangu vile vile, Elizabeth Shirima akiwa yeye ni kiongozi na piga picha ambaye nilikuwa naye mwanzo mpaka sasa hivi ni Silvanus Mauki, lakini fundi ni Paul.